Ile naomba huyu hapa. Naomba huyu. Naomba huyu hapa sogea. Huyu mwenye nguo. Msogeze hapa, sogeze hapa. Leta hapa. Leta hapa. Leta hapa. Endelea kupaza sauti, usinitazame wewe. Mweleze Yesu kwa jina la Yesu. Kila roho mbaya, roho ya mateso, roho ya mapepo, roho ya mizimu, fire! Fire! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Fire! Ondoka kwa jina la Yesu. Usimtume tena katika jina la Yesu. Peleka kula na mbele. Kwa jina la Yesu. Saidia, saidia. Huyo msaidia huyo, saidia huyo, saidia. Nyanyueni, nyanyueni huyo. Shikeni mguu, nyanyueni, pelekeni kule. Nika. Njoo hapa. Huyo, huyo. Huyo, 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 huyo. Huyo mwenye mstari mstari huyo. Huyo nyuma yako. Mwenye mstari pembeni huyo. Mwambie aombe kwa sauti. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, muinue sogeza hapa. Muinue sogeza hapa. Muinue sogeza hapa. Muinue sogeza hapa. Kwa jina, shikeni vizuri asiumie watu. Hana nguvu tena. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote, roho za mizimu, roho za mapepo, kwa damu ya Yesu. Fire! Fire! Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia. Haya, mwachie. Haya, mwachie. Kwa jina la Yesu. Pelekeni pale, pelekeni pale, endelea kuombewa. Wapeleke watu watatu. Shikeni, nyanyueni chini. Shikeni chini, shikeni chini, shikeni chini. Mwangalie simu yake isipotee kifuani hapo. Mwangalie simu yake kifuani isipotee. Waombeaji waendelee kukemea pepo hiyo. Na walioko hapa endelea kufunika macho, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu. Haya, roho za mapepo. Muinueni, muinueni, muinueni sasa yake. Saidieni, saidieni. Kwa jina la Yesu. Haya, wewe sogea hapo. Kule kuna mmoja anayetoa. Sogea upande wa chini. Haya, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza. Mapepo. Fire! Kwa jina la Yesu.
Kina mama unahitajika kutoka chumba muwasaidie mama wenzenu.
Roho za kichawi. Pepo. Kwa jina la Yesu. Leo kule.
Kina mama mwende muwasaidie kule kina mama wenzenu. Mbona hamsikii?
Wewe mzenzani wewe endelea kuomba, piga kelele.
Mama.
Piga kelele kwa Yesu. Wenzani wewe acha kunyamaza, piga kelele. Mwambie Yesu.
Isaya 53 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa kwake sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Warumi 6:22. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanya watumwa wa Mungu, nayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi hii. Ni Jumapili nyingine umeikubali siku yetu ya tano katika mkutano huu hapa kijiji cha Itaba. Yale uliyotukusudia tuyanene katika mji huu Bwana tumeyaleta na masikioni mwa watu wako wanaenda kuyasikia na wameyasikia. Nasi tunaomba e Bwana tukawe sipika tu, lakini uliyokusudia kwa mama yule, kijana yule, baba yule, Bwana ukayatende na ukayatimize. Bwana ukabariki neno lako hili nalo likawe baraka katika maisha yetu katika Kristo Mwokozi. Amen. Wewe unayeandika, andika kazi ya Yesu ya msalaba. Bwana asifiwe. Kazi ya Yesu ya nini? Sipendagi mimi ninapokuwa nasema mnakuwa kimya. Napendaga nisikie uhai wa watu. Kama umekufa tunajua umekufa. Kama uko hai sema amen. Amen. Kazi ya Yesu ya msalaba. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Tulidhani amepigwa na Mungu, lakini kwa sababu ya makosa yetu alijeruhiwa na alikubali mateso, alikubali ile aibu ili kusudi akupate wewe mtu wa Itaba. Bwana asifiwe.
Tulikuwa tunaenda kuwekwa mbali na Mungu, lakini kwa sababu Mungu alitupenda, hakupenda tupotee, kwa sababu alituchagua tangu kuweka misingi ya dunia tuwe warithi wa ufalme wake. Maana Biblia inasema katika Mwanzo, kwa kosa moja tu la Adamu kila mwanadamu alihesabika kuwa na hatia. Lakini kwa sababu Mungu aliangalia wote tuna dhambi, na kwa kosa lile la Adamu ndipo matatizo yalipoanzia pale pale. Magonjwa yalianza kuwepo na amri zikaanzia pale pale. Kwa matumbo mtakwenda, nyoka wakapewa amri, kwa jasho utakula mpaka leo, kwa uchungu utajifungua mpaka leo, kwa sababu ya kosa moja iliyotendeka pale. Na tulikuwa tuhesabiwe hatia wote tutupe motoni, lakini Mungu akatazama kwa upendo alionao kwako wewe mama, baba, akasema sitawatupa, akamtoa mwanaye ili kusudi akutafute wewe uwekwe mbali na dhambi. Bwana sifiwe. Alikutazama akakuchagua. Alitazama nani ataweza kuokoa ulimwenguni, nani ataweza kuokoa wanadamu, maana wameonekana wana hatia. Bwana asifiwe. Hakuona mtu duniani, kwa sababu ilitakiwa damu ambayo haina hatia, kwa sababu kila mwanadamu alihesabika na kosa pale pale, na hakuna angeweza kusimama kuiondoa dhambi hiyo. Inatakiwa damu ambayo haina hatia, haina mchanganyo wowote, kwa sababu wanadamu wote wametenda dhambi. Nyuma ukisoma vitabu vya Musa, vitano vya Musa, inaeleza ukitenda dhambi ilikuwa unachinja kondoo, mbuzi, dhambi zako zinapunguzwa kwa mwaka mmoja. Hiyo haikutosha. Yesu akasema, Mungu akasema hii hapana. Akaona iwepo, akamtoa mwanawe. Wasije akakudanganya mtu kwamba Yesu ile damu, kwamba utaanza kujiuliza Yesu alizaliwa na mwanadamu, na yule mwanadamu kama tuna hatia wote ilikuwaje sasa na yeye ni mtoto wa Mariamu? Nikwambie tu, kwa Mariamu alikaa, hakuchukua chochote pale, alipachikwa mle. Bwana asifiwe. Hana vinasaba na Mariamu, asikudanganye mtu. Hana vinasaba na Yusufu. Bwana asifiwe. Mnaijua DNA hiyo? Unaenda kupima uangalie hii damu na hii vinashabihiana, havishabihiani. Hawana uhusiano na Mariamu. Asikudanganye mtu. Bwana asifiwe. Ile damu ya Yesu haina hatia, ilimwagika ili kusudi uondolewe. Ulikuwa umewekwa mbali na dhambi. Ulikuwa huna ujasiri wa kusimama mbele za Kristo. Ulikuwa huna ujasiri wa kusimama mbele za Mungu na kumuomba, lakini akasema nitamtafuta mwanadamu, akamtoa mwanawe Yesu Kristo ili kusudi tuwekwe huru. Bwana asifiwe. Tunawekwa huru na tunakuwa huru kweli kweli. Umewekwa huru lakini na kushangaa unaendelea kujifunga, unakalia mashetani yanakutesa. Umewekwa huru lakini bado hujajiweka huru. Kuna nafikiri ni kuku. Kuna hapo kuku wa wetu wa kienyeji. Huwa tunawafuga kipindi fulani hivi, mwezi wa pili, kwenye wa 11 wanafungwa kamba. Wa 11 wa 12 wanafungwa kamba. Sasa ikisha yule kuku kimfungua kamba, kuna muda mwingine haondoki pale. Anajua bado amefungwa. Sasa ndo wewe umewekwa huru lakini bado unaona unateswa na shetani. Unaambia umewekwa huru na Kristo lakini bado huna imani, unasema bado nimefungwa. Bwana asifiwe. Ninakupa pole. Yesu alimaliza. Ukisoma Biblia yako inakwambia alipokwisha kuiona ile siki, walivyompekea ile sifongo ya siki, akasema, akaisalimu amri, akasema imekwisha. Pale ilikwisha. Una haja ya kufuga jini mwilini mwako linakutesa miaka na miaka. Una haja ya kuteswa, tumbo linauma, miguu inauma. Bwana asifiwe. Tunaye Yesu alimaliza kila kitu. Biblia inasema alipokata roho, pazia la hekalu likaachia. Tulikuwa tunapelekwa na makuhani, sasa hivi unao uwezo mwenyewe kusogea mbele za Kristo. Bwana asifiwe. Una uwezo kwenda kwa nani? Sio kwenda kwa kuhani tena, sio kwenda kwa bibi yake, sio kwenda kwa mama yake, ni kwa Yesu Kristo tunaenda. Pazia la hekalu liliachia. Kila mtu anayo mamlaka ya kumsogelea Kristo. Sema amen. Kila mtu ana uwezo wa kumwambia Yesu, nina shida gani? Usiende kwa mjua. Wengine wanaenda kuabudu, kuomba msamaha kwa mchungaji. Kwa mchungaji, viongozi wao wale. Wanaenda kwa kiongozi aseme niombee nimetenda dhambi. Eti Bwana asifiwe. Wewe unaogopa kumfikia Yesu? Anakuambia pazia la hekalu liliachia. Lile pazia lilikuwa linatenganisha patakatifu patakatifu. Walikuwa wanaingia makuhani tu. Walikuwa wanaingia watu watakatifu. Na penye akiingia amejichafua na fia huko.
Lakini baadaye Yesu Kristo pale msalabani alimaliza yote. Kila kitu kiliisha. Bwana asifiwe. Kila kitu kilifanyaje? Kiliisha. Pazia la hekalu lilipoachia, ni huru sasa. Ni huru sasa, sema huru. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi mazuri, makofi Yesu. Mpigie Yesu makofi, sio mimi, mpigie Yesu ambaye alimaliza, alikuweka huru wewe mama. Piga Yesu makofi. Piga kelele kwa Yesu. Tuko huru, tuko huru, tuko huru. Bwana asifiwe. Tuko huru mbali na dhambi. Unateseka kwa sababu huna Kristo. Kimbia kwake, kila kitu kinakwisha, kila kitu kinaisha kwake. Ukimpokea yeye anakuweka huru. Tulikuwa tunateswa, tulikuwa tunaabudu miungu mingine tusiyoijua, isiyozungumza. Lakini kwa Yesu Kristo tunawekwa huru, tukimwabudu kila kitu tunachotaka natupa. Mwaka jana tulimchoma Mungu mmoja alikuwa anaabudiwa na watu wa Itaba. Mnamjua huyo Mungu? Na wa Kigogo eh? Kigogo na Itaba mlikuwa na Mungu wenu pale. Asiyezungumza, anapigwa kibiriti hata kusema naumia hasemi. Mungu gani huyo? Tunaye mama miamba Yesu Kristo ambaye kaburi
mshindwa kumzuia. Makaburi maelfu elfu yamefungwa ya mitume na manabii. Hata huyo Mariamu unayemtegemea
yuko kaburini. Mariamu katafute kaburi lake lipo. Kaangalia kaburi la Yesu linakwambia hayupo. Hayupo wapi? Kaburi linakwambia hayupo hapa. Nakwambia hayupo wapi? Hayupo hapa. Amefanyaje? Amefufuka. Sema amen. Amefanyaje? Hayupo kaburini, yu hai. Sema Yesu hai. Pale mbona mawingu zito, hamna imani ya Yesu? Hakuwakomonye. Sema yu hai. Sema Yesu hai. Hatumtegemei Mungu mwingine wa yote. Hatumtegemei mtu. Hatumtegemei mjomba wake wala baba yake wala mama yake. Ni kwa jina la Yesu Kristo mashetani anakimbia. Ni kwa jina la Yesu Kristo, jina ambalo tumepewa na damu, ambalo tulipewa. Mungu akasema si vyema wanadamu waangamie. Ni upendo wa namna gani? Anatupenda, anakupenda, ndio maana anakuchagua. Akamtoa mwanawe kwa ajili ya kukutafuta wewe, mama wa Samvura, wewe mama wa Kigogo, wewe mama wa Itaba unanisikia hapo sasa? Mkuki ubavuni alichomwa kwa ajili yako wewe, akanyamaza kimya. Biblia inasema kama kondoo aendaye kukatwa manyoya, alikuwa mpole, alinyamaza kimya. Angekuwa mgalalisi, usingekuwa salama leo, tungekuona kwa sangoma. Unaenda kutafuta Mungu akusaidie, Mungu wa kule. Bwana asifiwe. Shituka, mkimbilie Yesu Kristo asubuhi ya leo, ambaye amekuweka huru, ambaye alikubali mateso kwa ajili yako, ambaye alikubali aibu kwa ajili yako, ambaye alikubali kuonewa kwa ajili yako. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Sio kupona tu malaria, tumeponywa na jehanamu ile, kwa sababu yule shetani pale bustani ya Edeni alikusudia wanadamu wote tuangamie, tukatupwe na yeye jehanamu. Lakini Mungu akasema hasha, hasha. Pale pale alimaliza. Mnaposoma Biblia yenu endeleeni jaribuni kumwomba Mungu awafafanulie. Anasema na kwa uzao wa mwanamke utakuponda wewe kichwa na utampata kisigino. Uzao wa mwanamke alizungumza pale, uzao wa mwanamke, mwanamke nani? Mariamu. Alikuwa anamwambia uzao wa mwanamke atakuja Yesu atakumaliza shetani. Bwana asifiwe. Walimalizana pale pale, ndio nakwambia pale pale bustani ya Eden. Kila kitu kilikwisha, dhambi iliingia pale pale, ikamaliziwa pale pale. Process za kuokoa watu ikaanzia pale pale. Bwana asifiwe. Utaratibu wa kumwokoa mwanadamu haukuanza kwenye kitabu cha Mathayo pale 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 mwanzo. Ndio Mungu alitangaza akasema, uzao wa mwanamke utakuja kukumaliza wewe. Na Yesu Kristo alipokata roho alishuka kuzimu kufanya nini? Akamnyang'anya mamlaka. Huyo shetani unayeogopa wewe ana mamlaka juu yako. Ukisimama na Kristo unaweza kumwambia tulia, akatulia. Mashetani tunaambia chomoka, anachomoka shetani, kwa sababu yeye ni mkuu. Bwana asifiwe. Maana naye mamlaka ile alipokea Yesu Kristo pale, na Tukabidhi hiyo mamlaka tumepewa na damu. Wanadamu ya mamlaka tunao ya kuamuru. Sasa Biblia inasema tukiwa na imani na mamlaka tunaweza kuambia hata mlima wa Samvura kwa hama. Bwana asifiwe. Au Biblia inasema uongo? Tumepewa mamlaka. Tumepewa funguo za mamlaka. Tunamiliki duniani. Mzee Joshua akaambiwa kila mtakapo kanyaga nimewapa. Nasi tumekanyaga Itaba, tumepewa kumiliki. Hakuna mwanga kuruka. Ulize. Yule Mungu wa pale anaitwa nani yule? Nyebuye. Kamuulize Nyebuye yuko wapi? Nasikia nahisi watakuwa walishapanda na mahindi juu yake. Huyo marehemu Mungu wa Nyebuye waliokuwa wakimwabudu watu wa Itaba. Bwana asifiwe. Unayo mamlaka, sema ninayo mamlaka. Bwana wasiwasi hawa jamaa. Mnahofia hata kuja kuwakandamiza. Kama huna kweli huna. Sema ninayo mamlaka. Sema ninayo mamlaka ya kumkanyaga shetani. Kama hujiamini usiseme. Usiku utaanza kusema akabwa. Hakukuchi. Bwana asifiwe. Hey, unayo mamlaka umepewa. Pale msalabani yote tulikabidhiwa. Yaliisha mateso yetu. Hatuna mashitaka ilifutwa. Mashitaka yetu yalifutwa. Tuweka huru mbali na dhambi. Tunadunda mwa Yesu. Chukua Yesu mzima mzima utakuwa salama. Shetani hatakuonea kama anavyokuonea. Hatakufanya tambara bovu kama anavyokufanya na kugeuza. Leo kichwa kinauma, kesho mgongo. Mara kimehamia hapa tumboni, kesho kiko kwenye mguu. Shetani anakaa anapotaka. Una haja ya kufunga upangaji wasiolipa kodi ndani ya mwili wako. Fukuza kwa jina la Yesu. Uwe huru kuanzia leo. Uwe huru kuanzia leo. Usiteswe tena na majini. Usiteswe tena na shetani. Unazo mamlaka, unaye Yesu, unazo nguvu za kumshinda. Bwana asifiwe. Usihisi kwa wasiwasi kama una michanganyo. Tafuta kila siku nawaambiaga, tafuta kukaa na Yesu vizuri. Kila kitu kitanyoka tu. Unajichanganya changanya kwa sababu umekaa mbali na Kristo. Bwana asifiwe. Unajichanganya changanya kwa sababu una michanganyo changanyo yanayokufanya ukae mbali na Yesu. Ndio maana huishi kutenda dhambi. Ndio maana huishi kutenda na kuanguka katika dhambi kila isipopo leo. Tuliokuwa tumeteswa, tumewekwa huru kuanzia pale msalabani, kwa kupigwa kwake tumefunguliwa tena. Tuliokuwa wagonjwa tumeponywa kwa jina la Yesu. Tuliokuwa tumeteswa na mwovu ibilisi, kwa kupigwa kwake tumepona. Na pale msalabani alisema yote ime, yote ime, yote ime, yote ilikwisha pale msalabani. Hakuna haja ya kuteseka. Simama juu, simama juu, sogea mbele. Alipigwa, alijeruhiwa kwa ajili yako mama, alionewa ili kusudi, alinyamaza kimya. Angeweza kujitetea, angejitetea, lakini alinyamaza kimya ili uwe huru. Alionewa, lakini yeye alinyamaza kimya ili uwe salama. Sogea mbele, sogea mbele hapa.
Aliyachukua
Aliyachukua masikitiko yetu, alichukua huzuni zetu,
alichukua huzuni zetu, alichukua aibu zetu. Alikubali kuonewa, alikubali kuonewa kwa ajili yako. Sogea mbele hapo, kusogea hapa, funika macho. Ukumbuke kazi ya Yesu pale msalabani. Alihukumiwa Yesu kwa ajili yako ili uweze kuingia mbinguni, ili uweze kuingia ufalme wa mbingu. Wote kama kondoo tulikuwa tumepotea, kwa damu ya Yesu Kristo tumewekwa huru, tumewekwa huru. Tulikuwa wewe dada, ukisikia angalie. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Punguza muziki, punguza muziki. Ninaomba unitakase tena kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Uzungumze kwa kumaanisha, uzungumze kwa kumaanisha, uzungumze kwa kumaanisha, uzungumze haki.
Yesu yuko mahali hapa anakutazama unachokifanyisha hapa mbele zake. Ninaomba unitakase, nirudi tena kwako mikononi mwako. Wewe Mika, acha kuzungumza Mika, unajizungumza mwenyewe, mwambie Yesu hapo. Kuanzia leo niponye Yesu, niwe wako tena, maisha yangu yote yakupendeze wewe, maisha yangu yote yakuishie wewe. Kristo wa Nazareti, kila dhambi, kila uovu uliojificha katika jina la Yesu, ninahamisha kila mashetani, kila mateso, kila vifungo, vikapate kuachia kuanzia sasa, wakapokea uzima, wakapokea ushindi. Ile naomba huyu hapa, naomba huyu, naomba huyu hapa, sogea hapa. Huyu mwenye nguo. Msogeze hapa, sogeza hapa, leta hapa, leta hapa, leta hapa. Endelea kupata sauti, usimtazame wewe. Mweleze Yesu kwa jina la Yesu. Kila roho mbaya, roho ya mateso, roho ya mapepo, roho ya mizimu, fire! Fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire! Ondoka kwa jina la Yesu. Usimtume tena katika jina la Yesu. Peleka kula na mbele. Kwa jina la Yesu. Saidia, saidia. Huyo msaidie, huyo msaidie, huyo msaidie. Nyanyueni, nyanyueni huyo. Shikeni mguu, nyanyueni. Pelekeni kule. Mika. Njoo hapa. Usifungue macho. Endelea kumpazia Yesu alimwaga damu msalabani kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu, kila roho za mapepo zilizowafunga ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa upate uzima. Kuanzia sasa upate uzima. Elimu. Huyu hapo mwambie aombe huyo, huyo huyo. Huyo, huyo huyo. Huyo huyo, huyo huyo. Huyo mwenye mstari mstari huyo. Huyo nyuma yako. Mwenye mstari pembeni huyo. Mwambie aombe kwa sauti. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, mwinue sogeza hapa. Mwinue sogeza hapa. Mwinue sogeza hapa. Mwinue sogeza hapa. Kwa jina, shikeni vizuri asiumie watu. Hana nguvu tena. Kwa jina la Yesu, kila nguvu zote, roho za mizimu, roho za mapepo, kwa damu ya Yesu. Fire! Fire! Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Kwa damu ya Yesu! Achia, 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 achia. Haya machia. Haya machia. Kwa jina la Yesu. Pelekeni pale, pelekeni pale endelea kuombewa. Wapeleke watu watatu. Shikeni nyanyueni chini. Shikeni chini, shikeni chini, shikeni chini. Mwangalie simu yake isipotee kifuani hapo. Mwangalie simu yake kifuani isipotee. Waombeaji waendelee kukemea pepo hiyo. Na ulioko hapa endelea kufunika macho, endelea kuomba. Funika macho, mpatie Yesu. Damu alimwaga msalabani uwe salama. Wewe ndio wake ile kitabu. Wewe. Njoo. Leta ule pale mwenye nguo. Ule mwenye nguo, sogeza hapa. Wewe jifunga nguo. Endelea kupiga kelele wewe mama Safura huyu mwenye kitambaa chekundu kichwani. Endelea kuomba kwa sauti. Usijiombe mwenyewe hata kujiomba. Yesu alimwaga damu kwa ajili yako wewe msalabani ili upate mamlaka. Mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. Funika macho, funika macho, funika macho. Kwa jina la Yesu. Roma, Roma. Fire! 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 Mapepo, roho za majini na kuamuru kwa jina la Yesu. Akamana, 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 akamana. Kwa jina la Yesu Kristo. Chafua, peleka, peleka kule. Peleka kule maji. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. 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 Endelea kuomba mama. Neema cha nguvu mama, jambo nguvu. Cha nguvu wewe. Wewe. Yeye ndio kupeleka mgonjwa mwingine haraka hapa. Kwa jina la Yesu endelea kupiga kelele. Piga kelele shetani asikuonee tena. Maana unazo mamlaka, umefunguliwa. Umewekwa huru kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Baba, kwa damu ya Yesu. Haya. Haya. Kuanzia sasa wewe mzima. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya. Wewe. Leta yule aliyeshika shavu ile pale. Leta hapa.
Piga kelele kwa Yesu. Alimwaga damu kwa ajili yako mama wewe. Alimwaga damu kwa ajili yako. Usiache kuomba kiholela holela. Usiombe mimi, muombe Yesu aliyemwaga damu msalabani, anakutazama saa hii. Una shida gani? Sema mbele zake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ye Yerusalemu itaba. Muwahi kurudi huko, muwahi kurudi huko. Msikae huko. Kwa jina la Yesu. Haya roho za mapepo. Muinueni, muinueni, muinueni sasa yako. Saidieni, saidieni. Kwa jina la Yesu. Haya, wewe sogea kwa kule tuna moja na kule. Sogea upande wa chini.
Angalie wasaidie.
Haya kwa jina la Yesu. Nguvu za giza.
Chumba cha maombezi.
Mapepo. Fire.
Kina mama unahitajika kutoka chumba cha maombezi.
Kwa jina la Yesu. Roho za kichawi.
Muwasaidie mama wenzenu.
Pepo. Kwa jina la Yesu. Endelea kule.
Kina mama mwende muwasaidie kule. Kina mama wenzenu. Mbona hamsikii?
Wewe msenzani, wewe endelea kuomba, piga kelele.
Kina mama.
Piga kelele kwa Yesu. Wenzani wewe, acha kunyamaza, piga kelele. Mwambie Yesu alimwaga damu akakupa mamlaka ulionayo. Kuanzia sasa uwe huru kwa jina la Yesu. Mshikie mtoto, mshikie mtoto. Mshikie mtoto. Mshikie mtoto. Mshikie mtoto. Kwa jina la Yesu. Tulikuwa tumepotea, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa jina la Yesu. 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 Fire! Fire! Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Pokea uzima. Ile mamlaka iliyo juu yako kuachia kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo uwe huru. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Uzima wa milele. Kuanzia sasa uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulioko hapa endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Alinyamaza kimya ili uwe salama. Alipelekwa Golgotha. Alinyamaza kimya tupate mamlaka tulizo nazo. Wewe mama wa TAG, endelea kuomba. Piga kelele kwa Yesu, alimwaga damu kwa ajili yako wewe. Usijifanye unajifikirisha hapa. Yesu akwenda msalabani kwa ajili ya kujifikirisha. Ili kusudi wewe upate mamlaka ulionayo leo ya kumshinda shetani. Haya nguvu za kiganga. Kokote alipopelekwa, kokote alipofungiwa, kokote alipoagizwa. Haya pepo kichaa. Kila nguvu iliyo kinyume na maumbile ya Kristo, kila nguvu iliyo kinyume na Kristo alichomuumba, naisimama kinyume nayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu akafunguliwa leo, kwa damu ya Yesu akafunguliwa leo, kwa damu ya Yesu akafunguliwa leo. Upokee uzima katika jina la Yesu Kristo. Mweleze Yesu alikubali kupigwa misumari msalabani pale, alimwaga damu, alichoma mkuki ubavuni ili kusudi ainyang'anye mamlaka kwa shetani akukabidhi wewe mama uliyeko hapa. Ni aibu kuona unanong'ona, huna ujasiri, huna nguvu ya kumweleza shida yako. Ni aibu kuona unajiomba mwenyewe. Mweleze Yesu mamlaka ameshakukabidhi. Mwambie akukabidhi funguo leo za kumshinda shetani kuanzia sasa, asikuweze shetani. Kwa jina la Yesu. Roho za kiganga, roho za kichawi, kila ushirikina, kila mapepo, kila nguvu za giza, katika jina la Yesu pokea uzima. Kila mateso atakuachia kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kila uganga wewe ulirogwa, yule mchawi aliyekufunga, kuanzia sasa katika jina la Yesu ninatangaza, natangaza vita juu yake kuanzia sasa. Akakutana na damu ya Yesu, akakutana na moto wa Yesu, akakutana na moto wa Yesu. Kuanzia sasa ukafunguliwe. Kila aliyekufunga akakufungue, kila alipofungiwa akafunguliwe leo. Kila kifungo kilichosema vita nataka kuachia kuanzia sasa. Roho ya mauti, iliyotamkwa juu yake ikapate kumwachia. Roho ya kifo ikapate kumwachia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sisi tumepona. Sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na anaumwa. Yeye mwenyewe. Leta mkono. Leta mkono wako. Huyu anaumwa. Mtoto. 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho mbaya, kila roho mbaya iliyotamkwa juu ya mtoto huyu, roho fatilizi, roho za urithi, kwa jina la Yesu natamka kiama popote alipofungiwa, ninaamuru funguo zote za mamlaka zikamsake kila adui, naye akafunguliwa katika jina la Yesu, akawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa kuwa umesikia na umeona, nawe umebariki watoto wako, nawe Bwana umejidhihirisha kwao, na umeudhihirisha uweza wako Bwana. Ninaamuru kila kifungo kilichokuwa kimewafunga kikawachie kuanzia sasa, wakaone Bwana baraka katika maisha yao, baraka katika huduma zao, baraka katika maisha yao, mashamba yao, biashara zao, kazi zao na masomo yao. Kila vifungo vilivyokuwa vimefungua tunawafunga na kufungua katika jina la Yesu. Mamlaka uliyotupatia na iachilia juu yao, kila mama, kila kijana wa kike, wa kiume, moto wa damu ya Yesu kwa juu yao. Kuanzia sasa Kristo natamka amani juu yao, juu ya nyumba zao, juu ya maisha yao. Naomba Bwana ukawafunike na ukawalinde. Ninakuamini Bwana hutawaacha. Wasaidie Bwana wakaone mti ule wa uzima ambao umeandaliwa tayari kwa ajili yao. Bwana walinde na washindie, wasianguke, wasirudi nyuma tena, bali Kristo Bwana, ile kazi uliyofanya msalabani ili kusudi wawe huru, Bwana ukawaweke huru kweli kweli, na wakaponywa katika jina la Yesu Kristo. Ninaita uwezo na nguvu zako juu yao kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana nikiamini, maana una uwezo wa kutosha Bwana. Wafunike Bwana, uwahatamie kwa uwezo wa Kristo Bwana wetu. Naomba nikiamini, maana una uwezo wa kutosha. Wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi, makofi ya juu. Kuanzia sasa mmeweka huru, kuanzia sasa mmeweka huru, bali na mateso tena. Waliokuwa wanaumwa kuanzia sasa wakawekwe huru, wakaponywe tena. Asipate mateso mtu yeyote, wala asianguke katika jina la Yesu. Ukapate ulinzi, damu ya Yesu akufunike, wala usirudi kukaa tena. Ana shida gani huyu? Eh? Rudini mkakae, rudini mkakae tena. Usitende dhambi wala usimruhusu shetani akakujeruhi. Usirudi tena kutenda dhambi wala kuanguka. Yesu alifanya kazi kubwa msalabani. Mateso aliyopata wewe yapata wewe, usingevumilia, ungekata tamaa, ungesema kikombe kiniepuke.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.